Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, kutoka Hedaru mkoani Kilimanjaro, katika msikiti wa Ijumaa Hedaru, ni hadhara maulidi kwa Sheikh Yusuf Kidago, ambapo hivi sasa rasmi zafa ndio inaanza kuelekea katika barabara kadha wa kadha katika mji huu wa Hedaru. Waislamu kutoka sehemu mbalimbali katika nchi ya Tanzania wamewasili katika mji huu wa Hedaru mkoani Kilimanjaro katika wilaya ya Same, ambapo Ustaz Raimu ndo kama mnavyomuona anaanzisha zafa hii, ambapo kila mtu ameshika bendera kuashiria mapenzi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni zafa hiyo ambayo hivi sasa anasubiriwa Sheikh Yusuf Kidago katika zafa hii. Ni leo tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2022, siku ya Jumamosi, mida ya alasiri, kijua ni kikali kidogo, hali ya hewa kidogo imekuwa ni rafiki, baridi si kali sana, japo jua ni kali, lakini tofauti na majua ya sehemu zingine. Tusikilize uradi huo kwa ajili ya kuanza rasmi kwa zafa hii.
Hii ndio bei ya ofa sana.
Mpenzi mtazamaji, Sheikh Yusuf Kidago ndio anaingia katika hadhara hii hapa katika mji wa Hedaru. Hivi nimemwahi huku akifuatana na mmoja katika mashehe maarufu katika mkoa wa Dodoma, Al-Habibi Suluta, huyu wanaingia pamoja hapa. Mpenzi mtazamaji wa Saimu Gwao Online TV, nimemwahi huku watu wanazidi kumpa mkono. Huyo ni mmoja katika wanazuoni wanaheshimika sana ndani na nje ya nchi, watu wamejaa mashallah. Unaona vijana wanampa mkono, vijana wanampa mkono, vijana wanampa mkono. Alhabibi Suluta, kujitambulisha tu wewe,
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Khair salam.
jina lako nani?
Naitwa Muhammad Abubakar Isa Suluta au maarufu Muhammad Suluta. Mashaallah, inajieleza yenyewe. Alhamdulillah, kwenye mwenye macho ambi tazama. Alhamdulillah.
Hadhara Sheikh Yusuf Kidago inajieleza yenyewe kama mlivyomsikia Alhabibi Suluta, huyo mmoja katika mashehe maarufu katika mkoa wa Dodoma, ambapo anakwenda katika hadhara mbalimbali. Mashallah, Sheikh Yusuf Kidago ndio anaingia hapa katika eneo la hadhara, ambapo tayari kuanza kwa hadhara hii katika mji wa Hedaru mkoani Kilimanjaro hapa rasmi. Mashallah. Mpenzi mtazamaji, popote ulipo, miongoni mwa watu maarufu nimemuona hapa, atajitambulisha mwenyewe kabla kuanza lolote. Karibu bwana Saidi Tambwe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Ustazi Zaidi Tambo kutoka Shinyanga, jina maarufu Sky Master. Tupo hapa Hedaru na ndugu yangu nimekutana naye Samgwao. Tupo hapa tunarusha live habari hizi, hafla hii kubwa kabisa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ukanda wetu huu. Kwa hiyo karibuni sana muendelee kutusikiliza.
Inaanza rasmi. Mwenyezi Mungu atufanyie sahali. Amin. Ya tabaruku tuanze na Sheikh atuanzishie kasida yote.
Allah Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah Allahu.
Neno
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa hivi ndio zafa inaanza hapa.
Mjini Hedaru ikiongozwa na Sheikh Yusuf Kidago, ndio mwenyeji wa hafla hii, na wageni mbalimbali, mashekhe kutoka maeneo mbalimbali wamehudhuria. Mwaka huu ni tofauti na miaka mingi ya nyuma. Mwaka huu mahudhurio ni makubwa, wageni ni wengi sana na vyombo vya habari viko vya kutosha, tofauti na miaka yote. Kwa kweli mwaka huu imetia fora Maulidi ya Hedaru. Kwa hiyo tunaomba Waislamu kote duniani muendelee kufuatilia hafla hii ili mnufaike na nafahati na baraka zilizomo humu katika shughuli hii adhimu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Hedaru. Mji umefurika kweli kweli, watu ni wengi, Waislamu ni wengi kama tulivyozungumza tangu asubuhi. Nyumba za wageni zimejaa, misikiti imejaa, watu ni wengi kweli kweli. Lakini alhamdulillah wenyeji wa mji huu wengine mwachukua wageni kwenye majumba yao, watu ni wengi kwa kweli. Hafla hii imetia fora. Kwa hiyo Waislamu mliopo Hedaru mjitokeze kwa wingi, na Waislamu mliopo nje ya Hedaru basi muendelee kufuatilia channel zetu. Saimu Gwao yupo YouTube, Mufti Simba tupo hewani, basi mfuatilie ili muweze kufuatilia hadhara hii mwanzo mwisho katika mji wa Hedaru. Sasa hivi zafa inapita katika mitaa mbalimbali ya mji wa Hedaru ikiongozwa na Shekhe Yusuf Kidago na mashekhe mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi.
Tumsikishe mpenzi mtazamaji, Sheikh Yusuf Kidago kama mlivyoona anawaelekeza watu namna ya kujipanga hapo. Ni zafa ya heshima tofauti na zafa zote ambazo huwa tunahudhuria. Aliyekuwa anaongea ni mwenzangu Zaidi Tambwe, ametoka Shinyanga, naye yuko katika mji huu. Mwenzangu ni mwenyeji, yeye anakuja mara kwa mara katika hii hadhara, ndio maana anakuambia hadhara mwaka huu ni tofauti, imekuwa ni kubwa sana, watu ni wengi sana. Kabla kuanza zafa, tunaweza tukapa baadhi ya watu wajitambulishe. Mwamba ndio anaongoza zafa hiyo, Sheikh Yusuf Kidago mwenyewe. Mashaallah. Mashaallah, mpaka lawa. Hebu angalia mpenzi mtazamaji.
Na tunaomba tujipange vizuri kwa sababu njia zenyewe ni nyembamba. Tujipange hata tukienda mpaka mwisho kule, lakini tujipange wachache wachache. Hata tukienda mpaka mwisho ni za pamoja.
Umesikia jamani?
Naam.
Mistari huku, mistari huku kwa sababu njia ni ndogo. Hawa mashekhe hata akifika kule haina shida. Yaani sisi huku tuweke mistari yetu.
Na inayofuatia.
Zafa ndio tayari inaanza kama mnavyoiona, gari mbele T namba 662 BRB Bumaco Insurance inaongoza ikiwa ina generator juu. Watu ndio kama mnavyoona hivyo, mdogo mdogo kutokana na wembamba wa njia hivyo tunakwenda mdogo mdogo. Mpenzi mtazamaji wa Saimu Gwao Online TV na mitandao mingine ya kijamii, njia ndio hiyo kama unavyoiona, njia ndio hiyo kama unavyoiona, ni vichochoroni kabisa huku, hivyo tunakwenda kuelekea eneo la Zafa katika mji huu wa Hedaru mkoani Kilimanjaro. Mpenzi mtazamaji, katika gari ninaye mmoja katika wapenzi wanafunzi wakubwa Sheikh Yusuf Kidago, si wa kumwacha huyu, kila mara nakutana naye, si wa kumwacha huyu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Jina lako nani? Uko wapi?
Mumbi Juma Chande, mwenyeji wa Dar es Salaam. Ni miongoni mwa watu waliotokea Dar es Salaam kwa ajili ya jambo hili.
Kwa hiyo jambo hili, hadhara nyingi unahudhuria za Habab Rasuli, hadhara hii unaizungumziaje?
Naam. Ni imekuwa nzuri na bora. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuafikishe tuianze salama na tuimalizie salama inshallah. Asante sana, asante.
Mpenzi mtazamaji, zafa hiyo, zafa hiyo.
Sasa inaingia barabara kubwa. Ni barabara kubwa ya Hedaru hii mkoani Kilimanjaro, hapa ambapo gari zote zimesimamishwa. Kama mnavyoona, watu bado wanatoka msikitini kuja kuunga katika hii zafa. Ni mji wa Hedaru mkoani Kilimanjaro ambao umezungukwa na kilima na milima. Hivi sasa ndio tunaelekea huko katika zafa ambapo tutakapofika tutakuwa tunawajulisha kila kitu. Nao hapa baadhi ya kidogo ngoja nipatie kitambulisho shekhe, alafu huku tunaelekea wapi, kutoka huku tunaenda wapi?
Salamu alaikum warahmatullahi.
Salamu.
Mimi naitwa Rashid ibn Abi Bakari, ni mwanafunzi wa Sheikh Yusuf Muhammad Kidago. Kama unavyoona hapa tuko katika shamra shamra za hadhara tukufu ya Maulidi inayofanyika katika mji wa Hedaru, na leo hii ndio siku ya kilele chenyewe. Hadhara hapa ipo karibu siku 10 zilizopita, lakini leo ndio kilele cha kuadhimisha mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sasa hivi tunatoka msikitini tukiwa kwenye maandamano ya Zafa. Kama unavyoona umma huu umetoka mbali msikitini kabisa, ni kwa ajili ya Zafa, na ni maandamano yanayochukua sehemu kubwa ya kutembea. Kwa hiyo kwa ajili ya kumtangaza na kuwakusanya watu baadaye waweze kuhudhuria kwenye jambo la Maulid.
Shukrani, shukrani. Mpenzi mtazamaji, mmoja kati ya viongozi wanafunzi wa Sheikh Yusuf Kidago, kama mlivyomsikia akituelezea zafa hii inapotoka na inapoelekea. Hivyo twende, yatakalojiri itakuwa tunawajulisha.
Ni mkoa wa Kilimanjaro, mpenzi mtazamaji, kama unavyoona mji wa Hedaru leo umeshamili, usalama ukiwa umeimarishwa, watu kutoka Tanzania nzima ambao wapo katika hii zafa inayoongozwa na Sheikh Yusuf Kidago, ambapo kama mnavyoona watu mbalimbali, mashallah, usalama umeimarika. Nitawapa baadhi ya watu hapa wajitambulishe tuliokuwa nao katika zafa hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Hassan Yusuf Kweka, tuko hapa kwenye zafa hapa Hedaru kwa Sheikh Yusuf Kidago. Walillahi alhamdu, umati mkubwa. Tunategemea maghfira kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atufungulie mambo yetu, atujalie kila la kheri ya Rabbil alamin. Sheikh Ahmed.
Naitwa Sheikh Ahmadi, alhamdulillahi rabbil alamin. Tumehudhuria ghaflati hii ya Sheikh Yusuf Kidago hapa Hedaru katika kuadhimisha siku aliyozaliwa Bwana mabwana katika mwezi huu. Sio siku yenyewe, lakini mwezi ndio huu. Walillahi alhamdu, shughuli inaendelea vizuri, tunataraji malipo mema kutoka kwa Allah na hali iko nzuri hapa mpaka sasa hivi. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunashukuru tuko katika zafa hii ya shughuli yetu ya Hedaru. Alhamdulillah, kama unavyoona na kama ilivyo tumeona mwaka huu, basi tujitoe wote mpaka na vijana wetu kama hivi. Alhamdulillah, hadhara na kwenda vizuri mashallah. Alhamdulillah, shukran jazira. Na hapa ni muhibu rasuli, mpenzi wa Mtume Ramadhan Muharram Saleh. Alhamdulillah, tunaifurahikia zafa yetu hii na hadhara itakuwa kilele chake leo tukijaliwa insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, mimi ni mpenzi wa Mtume Ramadhan Muharram Saleh, nimetokea Dar es Salaam katika Al Amin Foundation ambayo iko kwa Maua chini ya mwenyekiti wetu Gharib Nasr Imran na mapacha mwapenzi wa Mtume na kaka yetu Sheikh Muhammad bin Nasr. Kwa hiyo niko katika kama katibu wa Al Amin Foundation. Alhamdulillah, tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, leo tuko Hedaru hapa katika dhafa hii ambayo mnaoiona iliyoshamiri, iliyopendwa na wapenzi wengi kutoka sehemu mbalimbali, mikoa yote, Moshi, Arusha, mpaka sisi wa Dar es Salaam. Na pia leo tuko katika kujumuika kumuunga mkono shekhe wetu Sheikh Yusuf Kidago. Alhamdulillah, tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mashallah, tumekuja na vizazi vyetu kama mnavyotuona, ili tuwarisishe na warithi katika mahaba ya mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mpenzi mtazamaji, bado nawapa watu wajitambulishe, watu wajitambulishe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni Hedaru tukiwa katika zafa adhim, zafa ambalo limejumuishwa na mashekhe aina mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali za nchi, nikiwa na mimi ustadhi wa Masjidi Mwenye Mkuu Dar es Salaam, nikishirikiana pamoja na wenzangu tuliotoka Dar es Salaam kwa ajili ya zafa pamoja na maulidi. Kwa kweli ni jambo la kufurahisha, haswa ukiangalia hadhira namna ilivyoweza kujumuika katika hadhara hii. Allah atufanyie kila wepesi. Shukran, asante sana.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Baraka Msuya Salehe samahani, naitwa Baraka Salehe Mambea Msuya, natokea Dar es Salaam pamoja na kikundi chetu cha Habibi Rasul. Tuko hapa Hedaru kwa ajili ya kumuadhimisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama hakika haya ni mahaba, haya ni mahaba ya dhati kwa mtume wetu ambaye ametukutanisha katika umati huu ambao kwamba anatuongoza katika yale yaliyo mema, anatukataza yale yaliyo ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza. Ama hakika sisi Waislamu leo tuna furaha kubwa kubwa iliyo kubwa mno kiasi kwamba sina maneno sahihi ninayoweza kuyaelezea jinsi mapenzi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye Bila ya yeye sisi Waislamu tusingepata elimu kama ambavyo ametuelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika sisi tunafuata maamrisho yake, tunafuata makatazo yake, lakini elimu hii tumeipata kupitia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama hakika tuna furaha kubwa, tuna furaha kubwa mno siku ya leo, tuna furaha kubwa mno siku ya leo kumwadhimisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nashukuru sana.
Mpenzi mtazamaji, tuna furaha kubwa kumwadhimisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ulivyosikia wadau mbalimbali hao ambao tuko nao katika hadhara hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kina mama nao kama mnavyoona nao wako pembeni huku wakiwa katika hii zafa katika kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Hedaru hapa wilayani hapa katika mji wa Hedaru mkoani Kilimanjaro. Mpenzi mtazamaji, askari wameimarisha ulinzi, gari zimepewa njia maalumu na zenyewe zinapita kwa kupishana. Mpenzi mtazamaji wa Saimu Gwao Online TV, ni leo tarehe 15 mwezi huu wa 10 mwaka huu wa 2022 ambapo tupo katika mji wa Hedaru. Mwenzangu kama mnavyomuona Zaidi Tambwe, huyu anatoka Shinyanga, tumekutana naye hapa. Achukua mic. Jitambulishe kwanza, unaitwa nani?
Naitwa Zura Shabani, natokea Hedaru.
Unatokea wapi? Uko wapi hapa?
Hapa tuko mkoa wa Kilimanjaro.
Unajisikiaje leo siku ya leo katika hii?
Yaani najisikia furaha, ungejua tu singesema.
Unajitambulisha kina mama.
La ilaha ila.
Ona ongei, jitambulishe jina lako nani, uko wapi?
Naitwa Asia. Naitwa Asia.
Pia umemaliza, mpe mwenzio. Angalia gari huko.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Hadija Idi kutoka Zawia Hababa Mbezi Magari Saba.
Umemaliza, mpe mwenzie. Kutoka Mbezi Magari Saba.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Faidha Mawanja, natokea Zawia ya Ruguruni Magari Saba. Niko Hedaru kwa ajili ya maulidi ya kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Asalamu alaikum. Kwa jina naitwa Subira Simba. Niko Hedaru kwa ajili ya maulidi ya bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ambao hamjajaliwa mwakani inshallah Mwenyezi Mungu awawezeshe mje kushiriki. Karibuni sana.
Salamu alaikum. Mimi nimekuja kwenye maulidi ya mazazi ya Mtume, tuko Hedaru. Yani tuna furaha kubwa na tunasikia raha sana. Wasiokosa kuja, Mungu kwa kweli awajalie mwakani waje inshallah.
Wapenzi watazamaji, nilikuwa naongea na baadhi ya kina mama ambao tuko nao katika hadhara hii ya Hedaru, na wao mashallah wamefurahi sana katika hii zafa, kiasi kwamba wengine wanaombea watu ambao hawajaja wawepo katika zafa hii mwakani, na kwenda kwa tahadhari kutokana na hali ya barabara yenyewe ni moja, hivyo unakwenda kwa timing kutokana na hali yenyewe. Watu ni wengi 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 sana, hii zafa ni kubwa sana. Binafsi natembea miji mingi, mikoa mingi, zafa nyingi nazikuta, lakini tofauti na hii mashallah, hii ni zafa dume. Zafa dume chini ya mudiri wa Ahbabu Rasuli Sheikh Yusuf Kidago. Ngoja nikuonyeshe vitu mbele huku. Mpenzi mtazamaji, miongoni mwa watu wa karibu na Sheikh Yusuf Kidago niko naye hapa, ataelezea furaha yake. Huyu atajitambulisha jina lake nani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Abubakar Ali Mzee, ni mwanafunzi wa Ahbab Rasul chini ya Sheikh Yusuf Muhammad Kidago. Leo tuko hapa Hedaru tunasherehekea kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani yeye ndiyo alioimarisha miji kama hii. Kabla ya kupatikana Mtume kulikuwa ni sehemu ambayo hakuna Uislamu, hakuna dini yoyote, lakini alhamdulillah hapa sasa kuna Uislamu na sasa tunamtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama unavyoona watu wamefurahi, watu wanasikia raha, watu wanamsherehekea mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii ndio inaonyesha kwamba hapa kuna Uislamu. Tunawachangaa wenzetu wanaokataa maulidi, wanaokataa mambo haya. Je, mambo kama haya ni mabaya katika dini yetu ya Uislamu? Alhamdulillahi rabbil alamin. Jambo hili linahitajiwa liimarishwe, lisherekewe kila mwaka, litiwe nguvu na kila anayejitwa Muislamu. Wa sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah. La ilaha illa
Mmoja katika wanafunzi wa Sheikh Yusuf Kidago wa muda mrefu, Ustaz Abubakari, kama mlivyomsikia mpenzi mtazamaji. Mbali na wanafunzi ni naye dokta hapa, madokta nao tunao, ngoja niwakaribishe nao watoe salamu madokta.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hivi leo tumekutana kwa ajili ya kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tuweze kufikisha ujumbe kwa umma kwamba huyu, ili kuweza kufikisha ujumbe kwa umma kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio kiongozi pekee ambaye aliweza kutufikisha, ambaye ameweza kufikisha ujumbe jinsi gani ya wanadamu ya kuweza kuishi na vile vile utaratibu wa kimaisha ambao mwanadamu anatakiwa kuishi na kuufuata. Na hii ni faraja kwetu sisi Waislamu na viumbe wote ambao tunaweza kujifunza kutoka kwake, na haya ni mazazi ambayo sisi Waislamu tunatakiwa tuyatukuze na kuyakumbuka wakati wote. Asante sana.
Mpenzi mtazamaji, sasa tuangalie zafa inaongozwa na mwenyewe mudiri wa Ahbab Rasul Sheikh Yusuf Kidago, imeongozwa mbele na mashekhi watupu, zafa ya heshima sana mpenzi mtazamaji. Tupate kidogo adhkari.